Mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Jokta, ni fast reporter, unapata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv, pia unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Niko na Mchome Mapovu, shabiki lialia wa klabu ya Simba. Kubwa kabisa ni kuhusiana na kocha mpya wa Yanga Manqoba Mngqithi. Nimepatie bana, uko vizuri?
Eh?
Uko vizuri?
Yaani wewe unaniulizaje mimi niko vizuri? Yaani una nia gani?
Si salamu.
Ah, uko vizuri wanaulizwa kina Noeli huko. Ah. Noeli ndio aliulizwa Baba Levo uko vizuri? Are you good? Yeah, we. Mimi niko vizuri bwana. Eh, niko vizuri nashukuru Mungu. Yeah.
Sawa, bila shaka umeisikia jina la kocha mpya wa Yanga.
Ya Manqoba Mngqithi ni aina ya kocha ambaye kwa usajili wake kuja Tanzania kwanza unaipa heshima ligi yetu. Yaani Yanga wanaisaidia ligi ya Tanzania kupanda chati. Yaani ukisikia ligi ya Tanzania imefika nafasi ya 4, basi ujue ni injinia anahusika. Yaani injinia anahusika kuipa hadhi ligi yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi Afrika nzima inajadili usajili wa Yanga. Manqoba Mngqithi ni aina ya kocha ambaye CV yake nikibebeshwa mchome mapovu hatua mbili sipigi. Yaani aina ya makombe aloshinda, klabu alofundisha, CV ile bro, hatua mbili utembei kwa uzito. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye ni bahati kuwa naye. Kuna wachambuzi wenye njaa waliopanda iliza ya Simba wanasema eti Yanga ameiga kwenda South Africa kuchukua kocha. Inaniuma. Wanadhalilisha tasnia ya habari kwa sababu Yanga wameenda kumchukua kocha gani na Simba tumeenda kuchukua kocha gani? Hebu angalia tofauti. Stellenbosch hajawahi kuwa bingwa wa South Africa wa ligi kuu tangu amezaliwa. Yanga wameenda kumchukua kocha ambaye ni bingwa mara 9 wa ligi kuu ya South Africa. Bingwa mara 9. Bro, so CV ya Masiala. Yule Steve Barker hajawahi kushinda kikombe cha ligi kuu. Steve Barker hajawahi kucheza CAF Champions League akiwa na Stellenbosch. Bro, tuacheni haya maneno maneno, tuacheni. Umeelewa? Yanga wamechukua kocha mwenye CV kubwa. Yaani Steve Barker kwa Manqoba Mngqithi ni kocha mwanafunzi. Yaani Steve Barker wakikaa pamoja, Steve Barker anamuuliza tactics za mpira. Hebu angalia hiyo quality. Alafu wanateza story kwa beti yule alikuwa kocha msaidizi, hapana. Kipindi yupo Pitso Mosimane. Ni kweli. Umeelewa? Manqoba Mngqithi alikuwa na Mokwena makocha wasaidizi. Walikuwa wawili wanamsaidia Pitso Mosimane. Pitso alivyoondoka kwenda Ahali, si unanielewa? South Africa, Mamelodi kapandisha wale makocha wasaidizi, wakawa makocha wakuu wawili, wakawa wanafanya kazi kwa kushirikiana, wakaenda kushinda ubingwa bro wa African Football League. Yuko Mokwena, yuko na Manqoba Mngqithi. Msimu wa 24-25 akalizika na mafanikio, akaona kuna timu inalegalega, akaenda akaichukua Golden Arrows, akaipandisha hadi nafasi ya 6. Yanga akamwona huyu ni kocha bora, wakamchukua wakamleta Jangwani. Sio kwa sababu yuko Yanga ndo sisi tuumie.
Wanasema kwamba akiwa na Mokwena alipitia upepo wa Mokwena, kwa sababu baada ya Mokwena kuondoka alikabidhiwa kuwa kocha mkuu wa Mamelodi, akadumu kwa miezi 6 tu akamfukuza.
Hakushinda ubingwa.
Hakuchukua ubingwa, akamfukuza.
Brother, msimu wa alifukuzwa, aliondoka. Kuna kufukuzwa na kuondoka.
Msimu wa 2024-25.
Aliondoka.
Alifukuzwa.
Aliondoka bana, mwenye kocha mkubwa, kocha mkubwa afukuzwi. Nisikize nikwambie, yule aliwapa malengo na aliwapa targeti zake na akamwambia nataka wachezaji fulani, Mamelodi wakashindwa. Akaona haina shida, naondoka zangu. Akaondoka. So alifukuzwa. Kocha mkubwa hafukuzwi, aliondoka. Na kwanza alivyoondoka yeye, Mamelodi ana mafanikio gani? Ana mafanikio gani Mamelodi?
Alichukua mataji lakini.
Hajachukua.
Ilikuwepo la ligi walichukua.
La ligi. Sasa ameondoka, ashatengeneza pointi za kutosha kaka. Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye aliwapa target Mamelodi wakashindwa kuitimiza.
Kwa watu wana wasiwasi, wanasema kama ana uzoefu wa kutosha kama kocha mkuu, pengine anaweza akapata wakati mgumu Young Africa.
Huyo hapo da Young Africa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mamelodi kwa sasa hivi ndiyo klabu namba 1 barani Afrika kwa ubora vya CAF katika ranking. Si ndio? Kuchukua kocha Aliwahi kupita klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, ni bahati. Yaani hizo level ni za kwenda Libya, ligi ya Libya huko, ligi ya Botola huko, ligi ya Misri. Yaani zile level za wale makocha wanaendaga kule. Kama Yanga ameingia kwenye competition ya kumchukua kocha kama yule, ni bahati kubwa sana. Na ukiangalia malengo ya Yanga sio ligi ya ndani, ni CAF Champions League. Na ndio maana amechukua kocha mwenye uzoefu wa CAF Champions League. Ndio malengo yake.
Wanasema wataweza kumvumilia kwa sababu Young Africa na kuwavumilia makocha ni vitu viwili tofauti. Aliwahi kufukuzwa kocha hapa, amefungwa game moja, tutamzungumzia Romain Folz, akafukuzwa pia Pedro akiwa unbeaten kwenye ligi.
Yaani ni kocha wavumilie Yanga au Yanga wavumilie kocha?
Yanga wamvumilie kocha.
Haiwezekani. Kwani kati ya klabu na ya Yanga rekodi yao na Manqoba Mngqithi, nani ana rekodi kubwa?
Sasa si kocha mpya
Sio kocha mpya, rekodi. Brother, yule kocha inabidi aje aisaidie Yanga. So Yanga wamsaidie kocha. Yaani kuna vitu viwili. Simba tunamsaidia Steve Barker kutengeneza rekodi. Manqoba Mngqithi anaisaidia Yanga kutengeneza rekodi yake. Yanga iende nusu finali. Ni kocha anaisaidia kwa sababu hizo sehemu ashavuruga sana. Kwa hiyo kiukweli Yanga wakifuata matakwa ya yule kocha, Yanga namuona akiwa bingwa wa CAF Champions League 25 26.
au umejimaliza MCHOME?
Kabisa. Sio msimu tulionao 25 26. Yanga bingwa wa CAF Champions League.
Na hiyo ukisema hivyo ina maana moja kwa moja hata nyie Simba mnajitoa kwenye huo ushindani.
Yaani kwa sababu ngoja nikwambie, huwezi kwenda kusajili kocha ambaye kwenye historia yake hana rekodi ya CAF Champions League ukasema eti huyu kocha ataenda kunipa robo finali ya CAF Champions League, haiwezekani. Simba Steve Barker hana rekodi ya robo finali ya CAF Champions League, eti unataka huyu kocha aje akusaidie timu yako ifike robo finali? Never, haipo.
Ana nusu fainali shirikisho.
Ya shirikisho. Na sasa ametupa ubingwa wa shirikisho, hajatupa sisi. FA hajatupa.
Sasa FA
Nimeuliza hajatupa?
ya hapa
Ya Bongo sikatupa. Ndio vikombe mwenye uzoefu navyo. Tungekuwa tupo Simba shirikisho, yule angetupa hata nusu finali Steve Barker, kwa sababu level zake ni za shirikisho. Yanga wamechukua ubingwa wa ligi kuu, level yao ni ya ligi kuu, na ndio maana wamemleta kocha mwenye uzoefu wa ligi kuu. Sio, umeelewa? Simba level yetu ni ya shirikisho, na kocha tulionayo wa shirikisho ametupa ubingwa wa shirikisho. Ni vigumu sana kumwambia nyoka arudi reverse. Haiwezekani maji kupanda mlima kaka. Maji anafuata njia na ni bondeni. Kwa hiyo Steve Barker quality yake ni ya shirikisho. CAF Champions League msimu huu 25 26 Simba tunashika mkia, hata group stage hatufiki. Tutatoka preliminary round, hatua za awali, kwa sababu kocha tulionaye ni wa level ya shirikisho. Yanga wamemleta kocha wa CAF Champions League mwenye African Football League. Yanga naiona hamna nusu finali anatoka.
Sawa, ligi inarejea tarehe 14, tarehe 12 ufunguzi. Ufunguzi huo ni Simba dhidi ya Yanga, ngao ya jamii. Kibarua cha kwanza cha Manqoba Mngqithi anakutana na Simba Steven Barker, mfupa mgumu ambao umewashinda kina Moli, umewashinda kina Pedro Gonçalves.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu? Hem, niambie kati ya Simba na Yanga shughuli zinazoendelea sasa hivi ni zipi? Shughuli za Yanga na shughuli za Simba. Nisaidie kuzitaja sasa hivi.
Shughuli za Yanga na Simba.
Simba tuko busy na nini?
Simba si kila timu iko busy na usajili.
Tuko busy na jezi bro, acha unafiki. Mimi nachukia waandishi kwa ajili ya unafiki. Simba tuko busy na jezi za Jayrutty.
Sio usajili.
Au usajili tu ushasikia tetesi ya usajili wa Simba. Tuko busy na uzinduzi wa jezi kaka. Tukimaliza uzinduzi wa jezi tutaingia sokoni kuangalia waliobaki. Yanga wana wenyewe msimu wao wazindui jezi.
Wanazindua hela kimya kimya.
Wako busy na usajili kaka. Yanga yuko busy na usajili, injinia hajulikani yuko wapi mpaka sasa hivi. Hasomeki injinia yuko wapi, simu haziiti. Mpigie injinia no more calls haiti, hayupo Tanzania, hapatikani hewani kwanza. Yuko busy kwanza kuboresha timu. Jezi zitauzwa kama timu ikifanya vizuri. Si umeelewa vizuri? Yanga wako busy na usajili, Simba tuko busy na kutengeneza jezi na uzinduzi. Utaona ligi ikianza brother. Jezi ya Simba itauzwa hadi 3,000.
Nisikilize nikwambie. Sisi tuko bize kuzindua jezi. Yanga wako bize usajili. Jezi ya Simba msimu mwaka jana iliishia 10,000, si ndio? Hata mzunguko wa pili kufika jezi iliuzwa 12,000, si ndio? Msimu huu itauzwa 3,000 kwa usajili Yanga anaofanya blaza. Kama tutategemea hawa wachezaji tuongezee kidogo ndio akatupe ubingwa. Brother, Yanga bingwa makombe yote msimu ujao.
Kwani wewe una mashaka na hao wachezaji ambao wapo?
Nani Chama? Libasse, Anicet, wachezaji Mpanzu msimu mzima kina Mpanzu hana hata goli 10. Useme ni mchezaji atakayekuja kukupa ubingwa msimu ujao? How? Angalia panga litakalopita Jangwani msimu huu ndio utaelewa Yanga wako serious. Huwezi kubakisha mchezaji yuko chini ya goli 10 afu ni mshambuliaji kwenye timu yako. Unasema tu una timu ya kutaka kuchukua ubingwa. Haipo. Sisi tuzindue jezi, tuvae tupendeze, tusherekee jezi, shughuli imeishia hapo. Lakini swala la uwanjani tukichelewa tumeisha. Yaani namuelewa Jayrutty kwa nini anataka kabla ya ligi haijaanza jezi iuzwe. Tukisubiria ligi ianze, jezi itauzwa 3,000. Kwa sababu Yanga atatufanya vibaya mno hiyo ngao ya jamii. Ngao ya jamii Yanga atatufanya vibaya mno. Na amuhusia Jayrutty awahi kuuza jezi kabla ya ngao ya jamii. Awahi kuuza jezi. Akichelewa kitakachotokea uwanjani Yanga atakachotufanya, jezi ya mnyama itauzwa 3,000. Nachomshauri kabla ya jezi, kabla ya ligi haijazinduliwa, yani auze jezi mapema. Otherwise akisubiria ligi izinduliwe, jezi ya Simba itauzwa 3,000. Yanga usajili anaofanya msimu huu ni matusi, kwa sababu bajeti aliyotenga kila mchezaji atakayesajiliwa wa kimataifa ni dola milioni 3. Iliza 5 za Simba ndio mchezaji huyu. Iliza 5 za Simba, thamani ya iliza zile 5 ndio mchezaji mmoja wa Yanga, dola milioni 3.
Sawa.
Sawa sawa na bilioni 7.5 mchezaji mmoja. Anasajili wachezaji 7. Ametenga bajeti ya shilingi ngapi? Na ndio wachezaji gani wanaokuja Beka msimu huu da Yanga Africans? Jayrutty wahi kuzindua jezi uuze. Otherwise Simba jezi itauzwa 3,000.
Bana Yanga hiyo mbona kama umenitisha sana na hizo BB hizo.
Unajua huyu kocha amesajiliwa kwa dola ngapi? Dola milioni 5. Manqoba Ng'iti kuja da Yanga Africans dola milioni 5. Sawa sawa na bilioni 12.5 za kaka.
Basi. Sasa tukibakia hapo hapo katika usajili, watu wanasema Yanga anasajili vyuma vya kawaida kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao anahusishwa naye hivi sasa ni bwana mdogo Chuga Boy Abushiri. Wanasema kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kuitisha Simba,
Brother Abushiri quality yake ni ya kucheza Yanga, quality yake ni ya kucheza Ubelgiji, quality yake ni ya kucheza Ulaya. Yaani ni short. Akishindwa kucheza Yanga, hamna klabu yoyote ina uwezo wa kummiliki Tanzania kwa kiwango alichonacho sasa hivi. Fountain Gate wamemkuza, amekuwa. Ni wakati wa kumfungulia milango akacheze klabu zenye malengo. Abushiri bwana mdogo Chuga Boy, klabu yenye uwezo wa kulinda kipaji chake ni Da Young Africans peke yake. Akijichanganya akaenda klabu Tanzania tofauti na Da Young Africans, kiwango chake kimekufa.
lakini watu wanasema amepotea pale kwa Yanga.
Klabu ya Yanga inampa nafasi kila yeyote anayejituma. Ukifanya vizuri Yanga, panga pangua unacheza. Ukifanya vizuri Yanga, panga pangua unacheza.
Wanasema kuna vijana, wachezaji vijana wametoka Zanzibar, talented player, lakini wamefika Yanga pale hawapati nafasi.
Yaani ukiona Yanga upati nafasi, sio kwa figisu. Sio kwa figisu, si kiongozi fulani kasema usicheze, si Ukiona Yanga upati nafasi ujue ni kiwango chako hakiridhishi. Yaani hata wewe mwenyewe mchezaji ukijiangalia unajiona ni kweli moto wa Allan Okello unauweza. Lakini Abushiri anaweza kumchallenge Allan Okello. Kwa hiyo wakija Yanga waendelee kujituma kama walivyojituma kwenye vilabu vyao. Wanacheza. Yanga sio mchoyo wa namba. Hakuna mchezaji aliyesajiliwa Yanga hajapewa nafasi ya kucheza. Ukipewa nafasi onyesha ulichonacho. Yanga unapata namba. Uhakika. Si wale pala Kishabalala anacheza. Haya, Mwenda alikuwa anapata nafasi. Haya, unakuja Mwamnyeto anacheza, Baka anacheza, Jobu anacheza. Ndio klabu ambayo kwenye first 11 ya timu unakutana wazao 4 hadi 5.
Wanaanza.
Hiyo umetaja wachezaji ambao ni masinia, kuna kina Mwanengo, hujawataja?
Mwanengo alikuwa anapewa nafasi sana sana sana. Mwanengo wale wakina nane wametoka Singida
Kina Ninju, kina Ofeni Chikola.
Wamepewa nafasi sana. Iko hivi, ukipewa mechi tatu zinatosha kuonesha ulichonacho. Mechi tatu.
Mbona Okello amevumiliwa mechi 10?
Okello mechi 10 hajafunga.
Mechi 10 za mwanzo bila goli bila assist.
Alikuwa anacheza vizuri. Yaani iko hivi, Allan Okello ametoka Uganda ni top scorer. Sio, umeelewa? Katoka Uganda ni top scorer. Akija kwenye ligi yako asipofunga wewe ndo una shida.
Kwa lazima mvumilie.
Yeye ametoka kule top scorer, inakuwaje kwako asifungi, wewe ndo una shida. Kwa hiyo Yanga walikaa chini wakajiuliza shida yao ni nini, na unamwona yule pale nyuma. Yaani ukitafuta matop scorer wa ligi watatu Allan Okello yumo. Kwa hiyo uvumilivu wa Yanga umempa matunda mazuri. Kwa hiyo Yanga wakikupa nafasi basi ujue una kitu. Ukivumiliwa ujue una kitu. Yeah, of course, yeah.
Sawa bana. Sasa mimi nakupa challenge moja tukiwa tunamaliza. Pale Yanga pale. Ukiwa unawapa ushauri, ni wachezaji gani unawaambia kabisa hapa engineer hawa wapiga panga, wapunguze?
Yaani mimi kwa wachezaji wa kigeni Yanga naona kabisa kwa malengo ya Yanga na kocha aliye naye ana haki ya kubaki Yanga. Kwangu mimi Mchome Mapovu, mwenye mapovu yangu ni wachezaji watano.
Nitajie.
5 player. Wa kwanza Djigui Diarra. Yule iweje iweje abaki. Wa pili pale namuona Allan Okello Starboy. Unajua unafanya uchambuzi ufanye kwa umakini usije ukakosea ukawachoma.
Sasa
Starboy Allan Okello anabaki kwangu mimi Mchome. Yao Atora Kwasi abaki. Duke Oga Abuya abaki. Maxi Mpia Nzengeli watano abaki.
Abaki.
Pacome ni mgonjwa, wangekuwa sita. Lakini kwa walio hai wazima watano.
Kwa hiyo Lassine Kouma,
Thank you.
Depu.
Thank you. Depu, thank you. Kwangu mimi mtazamo wangu. Thank you. Twende.
Mwingine pale nani? Buba Jammeh.
Thank you.
Damaro Camara.
Damaro mzawa.
Ah, Damaro mzawa.
Mzawa.
Frank Assinki.
Thank you. Cheka, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Inabidi uendane na malengo ya klabu. Kwa hiyo lazima Yanga inatakiwa apate wachezaji 7 wapya. 7 wasiopungua thamani ya bilioni 2. Yaani waanzie bilioni 2 kwenda juu. Yaani dola milioni 1, milioni 2, milioni 3. Wachezaji 7 wa kimataifa. Yanga bingwa Afrika. Kipindi Mazembe anakuwa bingwa Afrika alifanya usajili kama anaofanya Yanga msimu huu. Na akawa bingwa. Yaani wale wachezaji wenye hadhi ya kwenda kucheza Ahly aliwashusha Mazembe. Afrika tuna wachezaji wenye quality tatu, tuna A, B na C. Wachezaji class D ndio wanakuja Simba. A wanaenda Ulaya. Sio, unanielewa? Class A wanaenda